إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunaendelea na mazungumzo yetu katika suala la ndoa, na leo tunataka kuzungumzia suala la vijana na wasichana wetu kuharibika katika mitaa yetu na majumba yetu, hali ya kuwa tunazo njia ambazo tunaweza tukajaribu kama sio kumaliza, kupunguza tatizo hili. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia haraka zote ambazo mwanadamu anazikimbilia hizo ni haraka za shetani. Lakini ziko baadhi ya haraka katika riwaya nyingi za hadithi, nyingine tatu, nyingine nne, nyingine hivi, ambazo hizi si haraka za shetani. Sisi tunataka kuizungumzia haraka moja tu hapa, kwamba nayo ni haraka ya kuwa ikiwa katika nyumba kuna msichana ambaye wakati wake umefika wa kuolewa, basi inapokuwa imetokea stara au waweza kuitafuta stara, basi uifanye ili binti yule apate stara, na hata mvulana hali kadhalika. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya sababu kubwa ya matatizo ambayo yanatupata katika majumba, mabinti zetu wakaharibika, ndugu zetu wakaharibika na vijana wetu wakaharibika, ni kugeuza kwamba watoto wa kike ni biashara ya kuuza. Hili ni kosa kubwa sana ambalo sisi tunalifanya. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma maelezo yake aliyoyaeleza kuhusiana na suala la mahari, Allah amesema watu nisaa sadaqatihinna nihla. Allah amezungumza akasema, wapeni wanawake mahari yao ikiwa ni zawadi. Hii ni zawadi tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga wapewe wanawake, na mahari hayawezi kulingana na thamani ya mwanadamu. Hata uambiwe toa mahari milioni 500, hayawezi kuwa na thamani ya binti yako. Sasa kitu kinachoshangaza, ikiwa mahari Allah anaeleza kwamba ni zawadi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia harusi bora ni ile yenye mahari madogo na sherehe ndogo. Leo imefikia mahali watoto wa kiume wako tayari kuoa, lakini mtu ukimuuliza mbona huowi, akwambia shekhe najiandaa, shekhe najiandaa. Wajiandaa nini? Kwa sababu akija kumtaka binti yako atatakiwa atoe mahari milioni 10, atoe na fenicha, atoe na begi, atoe na mkaja, atoe na dhahabu, atoe sijui gharamia. Hivi vitu vyote vinatoka wapi? Huu sio Uislamu. Uislamu mahari ni zawadi. Zawadi haiombwi. Huwezi mtu ataka kukupa wewe zawadi kisha wewe wampangia. Hii ni zawadi. Mjaji anayekuja ataka binti yako, kile atakachotoa hicho ndicho zawadi aliyempa mke wake. Hii ni baina. Kwanza mahari ni ya mke, si yako wewe. Mbona wewe baba watoa kauli za kupanga, nitaka fenicha, nitaka kabati, nitaka kita, mbona watoa wewe? Hii ni baina ya mke na mume. Na historia inaeleza ya kwamba zipo ndoa nyingi sana ambazo watu wameoana kwa mahari madogo na sherehe ndogo. Ndoa hizi zimedumu kwa miaka mingi sana. Na zipo ndoa nyingi sana ambazo zimefanywa kwa fahari, mahari makubwa, mafenicha makubwa, mahivi makubwa, majumba makubwa, maholi makubwa, na ndoa hizi hazikudumu. Mahari hayawezi kudumisha ndoa. Ndoa inadumishwa na upendo, ndoa inadumishwa na amani, ndoa inadumishwa na watu kuelewana. Mahari nini? Kwa hiyo jambo la kwanza tuepuke sana na jambo hili. Lakini jambo la pili, tufuate sunna za mitume na waja wema na maswahaba juu ya kuozesha watoto wao. Ndugu zangu, si aibu kwa mwanamume. Mimi nina binti yangu Nikamfuata mtu mwenye mvulana wake au na dadangu, nikamfuata mtu nikamwambia mimi ninaye dadangu njoo uowe, mimi ninaye binti yangu njoo uowe, wewe bwana mwanao wa kiume, mimi mwanangu ni wa kike, tuwaozeshe. Si aibu, haya yamefanyika. Na tusitafute watu wengi, twende kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija alikuwa ni tajiri pale Maka, na Bi Khadija alimwajiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini baada ya kuona tabia za Mtume akaridhika na mwenendo wa Mtume, yeye ndo aliyemposa Mtume kwa kuona kwamba huyu ni mtu wa sawa. Kwa hivyo waweza we kumposea mwanao wa kike, ukamposea dada yako, ukamfuata mtu aje amuoe, si aibu. Hata kwenda msikitini ukatangaza kwamba jamani, mimi nina binti yangu, jamani, mimi nina dada yangu, jamani, mimi nina hivi, si aibu. Lakini Waislamu tumegeuka kinyume chake. Sasa imekuwa wenye watoto wa kike wanafuga watoto wao majumbani, wakingoja wao lazima wafuatwe, na matokeo yake hakuna wenye kuwafuata. Kwa sababu gani? Kila mmoja aogopa kuja nyumbani. Pale nkenda patatakiwa mahari makubwa, pale nkenda patatakiwa mafenicha, pale watoto wa kiume wengine wako tayari kuoa lakini hawawezi. Lakini pia lazima tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona vijana wamekaa mahali, akawafuata wale vijana, akawaambia wale vijana, ya mashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote kati yenu aliyekuwa anaweza kuoa na aoe. Uwezo aliozungumza hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam una upana katika kuuchambua, lakini moja ya uwezo kwa maana kwamba yuko sawa, yuko kamili. Ndio maana Mtume katika kuendeleza hadithi hii aliwaambia wale vijana, fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarji, kwamba huku nyinyi kuoa kutawafanya mtahifadhi macho yenu kuangalia vitu vibaya, lakini pia mtahifadhi tupu zenu kufanya mambo mabaya. Kwa maana hiyo ni kwamba aliyewaambia anayeweza kuweza kwa kwanza ni kule kwamba mtu yuko sawa, yuko kamili, hana shida, si mgonjwa, si hivi, kisha vitu vingine vitakuja baadaye. Na hata ukitizama, manake mtu unaweza ukapata visababu sababu kwamba oh, mimi siwezi, mimi nangoja, si hivi. Lakini tumtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia jambo hili kuhusiana na masuala ya mtu kuwa masikini katika kuoa, amesemaje? Allah amesema, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, ikiwa mtakuwa nyinyi ni masikini mafukara, Mwenyezi Mungu atawatajirisha kwa fadhila zake kutokana na huku kuoana kwenu. Sasa tusiache kuoa au kuwaozesha watoto wetu kwa kuwa hatuna uwezo, kwa kuwa hawana pa kukaa. Zamani wazee wetu, ukitizama historia huko nyuma, zamani wazee wetu alikuwa mtu akioa anakaa nyumbani kwa yule mtoto wa kike kwao. Kwa nini? Kwa sababu wazee walitambua umuhimu wa stara za watoto wao, wakawa wako tayari kumchukua mume amuoe mwanaye, akae naye, amwangalie pamoja na mwanaye, mwanaye astiriki. Lakini sisi leo hata mtu ikiwa mimi nina uwezo, mtoto wangu naishi naye, nikataka kwamba mtoto wangu ende akaoe mahali, kisha huyu binti nitakaa naye, atafutiwe nyumba yake. Sasa hivi vyote ni vitu tunakwamisha sisi. Kwa nini iwe hivi? Shida iko wapi? Mtoto wako ni mtoto wangu, kukaa naye mimi kama umekaa naye wewe. Kwa nini iwe mpaka kuwekewe masharti na mambo magumu? Kwa hivyo tujaribu kuangalia vitu hivi, kwa sababu tusije tukafikia mahali tukawa tunawapoteza watoto wetu. Lakini jambo jingine, ndugu zangu katika imani, jambo jingine ni kina baba. Kina baba tumefikia mahali tumewatupa mabinti zetu, hatushughuliki nao kabisa. Mabinti waingia majumbani, wakitoka majumbani, wakijipamba, wakijikwatua, wakiwa hivi. Leo ana iPhone 6, kesho ana iPhone 10, kesho kutwa ana Galaxy, kesho kutwa sijui ana iPad, kesho kutwa ana... Hata baba hataki kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo analotupa katika Qur'ani yake anatupa likiwa lina mafundisho. Maryam mamake Isa, yule mzazi wake alipokuwa ana mimba yake aliyeka nadhiri kwamba huyu mwanangu akizaliwa mimi nitamchukua nimpeleke msikitini awe mtumishi wa msikiti. Alipozaliwa huyu akamuona ni mwanamke, akamwambia Mwenyezi Mungu, huyu ni mwanamke lakini mimi nishaeka ahadi. Akamchukua akampeleka msikitini.
Kule msikitini kulikuwa kuna mzee Zakaria. Yule mzee Zakaria ndio alikuwa akiangalia pale msikitini. Kwa hiyo Mariam alilelewa na mzee Zakaria. Nabii Zakaria ndio alimlea Mariam. Kule kutoka Nabii Zakaria anatoka akienda katika shughuli zake, akirudi pale nyumbani, mara anamkuta, akirudi pale msikitini katika mihrabu anamkuta yule Mariam, mara ana matunda, mara ana maapple, mara sijui ana zabibu, mara hakunyamaza. Alimuuliza Mwenyezi Mungu anatuambia, kala ya Mariam anna laki hadha. Alimuuliza Mariam, hivi vyatoka wapi hivi? Hivi vitu hivi unakula kula hapa vyatoka wapi? Mariam akasema qalat huwa min indillah, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anamjua Mariam ni nani, akakubali naye. Sasa tujiulize sisi, hawa mabinti zetu tunaokaa nao majumbani, leo wana iPhone, kesho wana Samsung, kesho kutwa wana hivi vitu, tushawahi kuwauliza, mwanangu, hivi unavitoa wapi wewe? Mtoto mara amevaa pete, mara amevaa mkufu, mara amevaa bangili, mara amevaa hivi, mara amebadilisha nguo. Unazijua nguo za binti yako? Unajua handbag zake? Unavijua viatu vyake? Anapobadilisha unafahamu kwamba hiki amekitoa wapi? Mtoto anapotoka nyumbani unajua ametoka na nani? Unajua amevaa nini? Mtoto ametoka, amejifukiza, amejipamba, amefanya hivi. Tunaacha nafasi hizi watoto kupotea. Ndugu zangu, lazima tuwahifadhi mabinti zetu, lazima tuwahifadhi vijana wetu. Tusione aibu, tusione aibu kutoka kwenda kuwatafutia waume mabinti zetu, wala tusione aibu kutoka kwenda kuwatafutia vijana wetu wake. Tusione aibu. Leo dunia ilivyotuzungusha zungusha, tulivyotiwa kwenye vichwa vyetu tukawa wajinga, imefika mahali eti sisi mababa au wazazi hatuwezi tena sisi kuwapa mabinti zetu waume, mpaka aje mtoto wa kike ende akakutane na mwanamume kwenye Facebook na Instagram, watongozane, waonyeshane, wamalizane, kisha mtu aje kwamba baba fulani. Tangu lini binti akaja yeye akataka mume? Haya mambo jamani, mabinti zangu, ndugu zangu, hebu tuangalieni ulimwengu usituhadaeshe. Wamal hayatu dunya ila mataul ghurur, dunia hii ni upuuzi tu. Fike mahali we mtoto wa kike huna subra, we watafuta mume mwenyewe. Alikwambia nani mume atafutwa kwenye Instagram na Facebook? Uliyaona wapi haya? Kuna maisha tumeyapoteza, very very romantic life. Yalikuwa maisha tamu kabisa. Mtoto wa kiume anaambiwa tu na wazazi wake, kuna binti wa fulani bwana, sisi tumekutakia. Akapelekwa katika ile nyumba, akifika yule binti akapewa chai, kahawa, juice, alete pale. Yule mwanamume akimtizama, yeye ndiye huyu. Na yule mtoto wa kike pengine akaambiwa mwangalie, akaenda dirishani akamchungulia, yeye ndio yule anayenitaka. Very romantic, it was very, ilikuwa ni kitu tamu kabisa. Utamu uko wapi? Tumeupoteza ndugu zangu. Watoto wamepoteza haya mambo. Imekuwa leo mtu ataka kukuoa, we hujaingia naye chumbani, akujua mapaja yako, akujua nywele zako, akujua macho yako, mashikio yako, akujua maneno yote, mshamalizana. Utamu wa ndoa uko wapi? Ndio pale watu wanapooana wakafika nyumbani siku mbili wanafukuzana, kwa sababu muambiane nini, muonane nini? We ushamuona kabla hajakuoa, yeye keshakuona kabla hajaolewa, we ushamwambia maneno I love you, I miss you, zote ushamaliza. Huku nyumbani mkifika mtaanza na vipi? Na nyinyi mshamaliza siku nyingi. Sasa ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuwe wafuatiliaji wa familia zetu, tuwafuatilie watoto wetu na vijana wetu, na tusikae kimya kungoja lazima wao ndo watuletee sisi waume na wake, tutakuwa tunafanya makosa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongozee vizazi vyetu, awaongoze mabinti zetu, awaongoze vijana wetu, awatie katika taa ya Mwenyezi Mungu, atupe sisi waume tuwe waume kweli wenye kusimamia familia zetu, na wake zetu wawe wanawake wenye kututii na kuwasimamia vijana na mabinti zetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.